Alafu nini ndio itatuharibia? Alafu nini ndio itatuharibia?
During the biannual food security assessments that we normally conduct, we realized that Kiambere Ward is one of the worst hit by drought episodes. So one of the things that they requested from us in order to build their resilience is to improve the goat program, because goat is more adaptable to this environment. And even during drought, even if the pasture is depleted, they still find that there is browse around.
Tunafurahia hii kazi ya kulima ama ya kufuga mbuzi kwa sababu huku kwetu ni mahali kumekauka na ile nyasi, yani nyasi iko, ile nyasi iko inapendezwa na mbuzi. Mbuzi wanafurahia na zinakuwa vizuri. Alafu tuko na vichaka kubwa juu kama ukiona hapa kwangu kuna kichaka hii yote unaona, na mbuzi zinaweza zikakaa hapa, mbuzi nyingi.
Tusaidia sana na maziwa. Sasa watoto wetu wanakunywa maziwa na sisi tunakunywa maziwa. Tunaona ziko na faida sana juu na zinaendelea kusaana. Zimezaa. Sasa tunaona hata zikiendelea kusaana hivi tumeendelea vizuri vizuri juu hata school fees haitakuwa na shida, na kiafya watoto watakuwa na afya juu ya kukunywa maziwa.